Utakuwa ni mboga ya wachawi. Yaani kipindi bado sijaokoka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mpate kufaulu. Sala ni bora kuliko kununua mnadu. Inshallah, inshallah.
Sawa mzee wangu, asante. Tunakupenda sana mzee wetu. Mtu ambaye anaitwa amemwamini Yesu Kristo, mtu ambaye anaitwa ambaye amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sio ambaye amemsikia, ambaye amemwamini. Unaweza kumsikia na usimwamini, unaweza kumsikia na usimwamini. Ni kama vile mimi hapa ninavyohubiri Injili, wengi mnanisikia, lakini wengi hamniamini. Wengi mnasikia maneno na wengi hamniamini maneno. Sasa Yesu anasema sio ambaye amesikia, ambaye ameamini. Kuna tofauti ya kusikia na kuamini. Anasema wala atakaomwamini. Sasa hii nguvu kumbe inatembea na wale ambao wamemsadiki Bwana Yesu Kristo. Na good news ni kwamba Yesu anathibitisha nguvu.
Amen.
Hii ni Luka sura yake 10 mstari wake 19.
Yes. Ndio.
Ukisoma kitabu kile cha Yohana wa Yohana, kitabu cha Yohana sura yake ya 8 kuanzia mstari wake wa kwanza, maandiko yanasema akamletea mwanamke mmoja ambaye alimkamata akizini.
Eh. Ndio. Amen. Ndio.
Huyu mwanamke alishikwa akifanya uzinzi, walimkamata ugoni hawa Mafarisayo na waandishi. Maandiko yanasema akamletea Yesu Kristo, wakamwambia Bwana, Bwana, tumemkamata mwanamke akizini. Torati ya Musa imesema tukimshika mwanamke akizini tumpige kwa mawe na afe. Wewe unasemaje? Wakataka kumchanganisha Yesu na Torati. Yesu akazidi kuchora chini akasema hamnijui nyinyi. Yesu anainua macho juu. Maandiko yanasema Yesu anawaambia Mafarisayo na waandishi, ni nani kati yenu ambao hana dhambi na wa kwanza kumtupia jiwe mwanamke?
Eh.
Maandiko yanasema wale Mafarisayo na waandishi wakakosa neno lolote, akaondoka moja moja baada mwingine, moja moja baada mwingine, moja moja baada mwingine. Wale Mafarisayo kumbe na wao walikuwa ni watenda dhambi. Mafarisayo ni viongozi wa dini. Kwa sasa hivi tunaweza kusema ni mashehe, ni maimamu, ni maparoko, ni wachungaji, yani wale viongozi wa dini. Na ndio maana nakwambia unasali wewe yaani usije ukafuata, usije ukasema eti nenda mbinguni kwa sababu ya mchungaji wangu au shehe wangu au nani. Wewe.